Uongozi wa kampuni ya uzalishaji, usambazaji na uuzaji wa mbolea Minjingu Mines and Fertilizer Limited MMFL unapenda kutoa ufafanuzi wa tuhuma zilizoelekezwa kwenye kampuni. Tuhuma hizo ni kuhusu upatikanaji wa mifuko 776 ya mchanga kwenye ghala letu lililoko mjini Njombe. Maelezo yetu ni kama ifuatavyo. Kampuni ya MMFL ambayo ni kampuni ya uzalishaji wa mbolea aina mbalimbali ni ya Kitanzania iliyojijengea heshima ya uzalishaji na usambazaji wa mbolea ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 22. Tunataarifu umma kwamba hatujawahi kuhujumu wakulima au wadau wa kilimo kwa kuzalisha au kufungasha mchanga udongo katika mifuko yetu kama mbadala wa mbolea. Aidha, kampuni imeendelea kuwa na ushirikiano wa karibu na serikali katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea ruzuku kwa wakati na kwa bei nafuu. Afisa mauzo wa MMFL kituo cha Njombe Bwana Galvas John Mtitu alipatikana na upotevu wa mbolea, jambo ambalo alikiri. Baada ya upotevu huo, Bwana Galvas John Mtitu aliendelea kutoonyesha ushirikiano licha ya jitihada mbalimbali za kumtafuta. Baada ya kutoendelea kupata ushirikiano kutoka kwa Bwana Galvas John Mtitu, tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, kampuni ilitoa taarifa kituo cha polisi Njombe mjini kuhusiana na upotevu wa mbolea na kutoonekana kazini, ambapo tulipatiwa RB namba NJ mkwaju RB mkwaju 390 mkwaju 2023. Tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka huu, polisi walifika kwenye ghala na kumwelekeza afisa masoko wa MMFL kwamba walifika kufanya ukaguzi baada ya kupata taarifa kwamba kulikuwa na baadhi ya mifuko ambayo haikuwa na mbolea bali bidhaa nyingine. Katika ukaguzi huo walibaini kwamba kwenye ile mifuko ya zamani ambayo iliachwa na Bwana Galvas John Mtitu kulikuwa na mifuko yenye mchanga. Afisa masoko wa kampuni alichukuliwa na polisi na ghafla kufungwa na kuwa chini ya ulinzi wa polisi. Tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2023, maafisa wa TFRA kutoka kanda ya Mbeya walifika na baada ya hapo maafisa wa TFRA, polisi na maafisa kutoka MMFL walifika kwenye ghala na baada ya uchunguzi walibaini kuwepo kwa mifuko 776 ya mchanga ikiwa kwenye mifuko ya zamani ya mbolea ya Minjingu. Ili mifuko hiyo ya mchanga kutoonekana kiurahisi, mifuko ya mbolea halisi ile ya zamani ilizungushwa pande zote ili ionekane kwamba yote ilikuwa mbolea. Katika jitihada za kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kulingana na uhitaji wa virutubisho vya zao, MMFL imekuwa ikishirikiana na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, na kutokana na jitihada hizo, kampuni imeweza kuzalisha mbolea maalum kwa ajili ya mazao ya chai, kahawa, tumbaku, pamba na mazao ya chakula. Tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na taasisi za utafiti ili mazao mengi zaidi yaweze kuwa na mbolea zinazokidhi mahitaji ili kuongeza tija. Kutokana na ubora mbolea zetu, kampuni imekuwa ikiuza mbolea zake Kenya, Burundi, Rwanda na Uganda, na hakujawahi kuwa na malalamiko yanayohusiana na ubora wa mbolea, na mahitaji kwenye nchi hizo yamekuwa yakiongezeka. Kampuni inawahakikishia wakulima wote wa Tanzania kwamba kampuni ya MMFL itaendelea kuwapatia wakulima mbolea zenye ubora. Tuko tayari kushirikiana na vyombo vya dola katika kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anapatikana na kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Kampuni inaamini kwamba mhusika atakapopatikana atasaidia kutoa taarifa ambazo zitasaidia kujua kama haya yaliyojitokeza ni jitihada za yeye peke yake au kuna hujuma ili kuidhoofisha kampuni ya MMFL. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yote kwamba kampuni ya MMFL itaendelea kuwahudumia wakulima wa Tanzania na wa nchi ambazo wanatumia bidhaa zetu kwa kupata mbolea zilizo na ubora. Imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano, Minjingu Mines and Fertilizer Limited.